Karibu katika Ndivyo Ilivyo. Leo tutakuwa na mgeni. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Hivi kwa nini uliamua kujiita Mjeshi Kikofia?
Kujiita tena, mbona mnanidhihaki au mmeniita kunidhihaki hapa?
Asante sana. Unajua huyu ana akili finyu. Wewe unamuita mtu hujawahi kumuuliza kwamba hajitahitaji, yani kwa nini kama, hebu mpe jibu sahihi linalomstahili.
Mimi sijiiti, naitwa.
Ila
Unaona majibu hayo?
Yaani unaweza kukaa tu kichwani ukaanza kujiita Ndaro, ujiite mwenyewe. Ni akili kweli hiyo?
Mimi nakwambiaga una akili.
Hebu niulize maswali basi mwandishi yanayoeleweka.
yani
Eh.
Achana na ndugu yangu.
nye leo
Mimi na swali moja. Hebu niigizie kidogo vile unaofanyaga.
Simona sasa anajua naigiza.
Niigize tena hiyo.
Akili yake, saikolojia yake ni ndogo. Udogo tumemtoa Mirembe juzi.
Hivi mmeniita kunifanyia interview au kunifanyia nani, labda tuseme nini?
Anafujo huyu.
Yaani kae hapa naanza kuwaigizia tena ndugu yangu.
Tulia.
Hebu niulizeni basi vitu ambavyo mmeniitia.
Samahani, swali la achana na maswali ya kijinga, ili swali liko serious kidogo. Ni kitu gani kwenye maisha hutokaa ukisahau wewe?
Penda kufuatilia maisha ya watu.
Kacheka.
Hebu mjibu bwana, penda sana kufuatilia maisha ya watu
Kitu ambacho
Hutokaa ukisahau kwenye maisha yako.
bwana.
yaani kusahau sio kwamba ni mtu unapanga, ni vitu vinatokea tu automatic. Mtu anaweza kuwa umekaa hivi mara kitu kimekuja umekisahau. Hivi kweli kama mtu anaweza kujicontrol kutosahau ungekuwa na feli.
Sasa unacheka nini? Kwa namna sasa unacheka nini?
Umefurahi hilo jibu?
Kwa unavyosema kwamba ni kitu gani utakuja kukisahau, ni ngumu mimi kujua ni vitu gani sitakuja kuvisahau. Kwa sababu vitu ambavyo navisahau mimi sipendi, vinatokea automatic.
Mimi bwana
Labda ungesema ni kitu gani ambacho unatamani usije kukisahau.
Asante.
Ni siku yangu ya kuzaliwa, yaani natamani sasa nikaisahau, yaani natamani siku zote niwe naikumbuka tu.
Asante sana bwana Ndaro. Mimi swali langu lingine, wanawake wakusumbui sumbui unapopita pita mitaani nini?
unaona sasa wewe mambo ya wanawake, subiri. Huyu ni mtu mkubwa na tunaangalia kipindi hiki, wanaweza kuwa watoto wanaangalia, wewe unaongelea mambo ya wanawake. Uliza maswali ya maana basi. Wewe unapenda kuharibu vipindi. Eh?
Kunisumbuaje unamaanisha?
Wewe dogo subiri usijibu kwa dogo tena. We maswali ndio uliyoandaa kweli? Wiki tatu tunakupa.
Huyu ni star, kwa hiyo wanawake lazima wamsumbue sumbue, ndio maana nimemuuliza.
Wanawake hayo mengine utamuuliza nje.
Interview ya leo hii.
Bwana. Hivi samani, ngoja mchukulie kama alivyo. Huyu huwa kidogo akili zake ni ndogo, yani haziko sawa. We ukiwa barabarani watu
Swali kwanza, hivi mko mnanifanyia masiala au mko mnanioja au mnarekodi kabisa?
Hii ni serious eh. Hii sema vya huyu tutavikata. Vipande vya huyu havirukagi, huwa vina tunamtumiaga na posti mwenyewe status, hatuvirushi vya kwake.
I say.
Okay.
Hivi wewe unajisikiaje unapita barabarani watu wanakuona, wanakuita, wanakushabikia, jamani Ndaro, Ndaro, Ndaro. Watu wanakuwa excited. Wewe unajisikiaje?
Mpaka nafurahi.
Maswali yangu yanachekesha tena.
Mwenzako anashangiliwa, wewe unafurahi.
Usi nani huyu tuna huyo yuko nje ya frame, usimjali.
Wewe anakujua nani?
Tuendelee.
Yaani najisikiaje?
Ya unajisikiaje yani watu wanapokushabikia?
Kujisikia? Sasa ukijisikia si vibaya sasa, yaani kwamba yani unajiona, unajikuta au unamaanishaje?
Yani ile kwamba wewe ni binadamu yani kama walivyo. Kwa mfano mimi wakinijua huwa kuna ka feeling fulani kana ngoja kwanza niweke simu. Yaani huwa kana kujaga yani najisikia furaha yani raha nini.
Mimi nikikata tamaa.
Mimi najisikia tu fresh kwa, ya, najisikia poa kwa sababu ni kitu kizuri, unapita maeneo watu wanakufahamu nini.
Unajisikiaga fresh. Usimjali huyu baba yake ndo anamiliki hii channel, kwa hiyo akili haziko sawa na.
Yaani kwamba sasa mbona mnisikilize? Yaani niulize nikijibu hamnisikilizi. Yaani kwamba huwa najisikia vizuri, na feel good nikipita maeneo watu wananisupport nini, wanashangilia, naona kabisa hapa kazi zangu zinawafikia.
Yeah.
Sasa mbona anacheka cheka au mimi
Akatoka Mirembe juzi, dogo bado akili haziko sawa.
Hamna. Shika kafoji vyeti.
Na ni mbishi, ukimwambia yani hajamaliza dozi huyu dogo. Babake nimemwambia juzi, dogo akamalizie dozi huyu. Bado akili haziko sawa.
Una hasira sana najua. Zubi, swali la mwisho ambalo napenda kuuliza, ndoto yako wewe ni kuwa nani?
Si umeona sasa? Si umeona sasa?
Au ndoto yako matarajio yako mbele ni nini?
Anauliza mambo ya ndoto.
mwenye mnasoma ndoto za watu.
Na ndo dogo mimi nakwambia bado hajamaliza dozi huyu. Wanamjaribu kama akili ziko sawa aendelee kuishi mtaani. Na lakini naona bado dogo inabidi tumrudishe Mirembe. Akili haziko. Mjibu ameshakasirika, mjibu. Hata tupige huyo. Mjibu.
Yaani nini? Hebu uliza tena.
Ndoto zako ni kuwa nani?
Mimi niendelee kuwa binadamu tu, msibadilike, yaani niendelee kuwa hivi kwenye malengo ni kuwa hai.
Malengo yako? Nafurahi. Penda kuchochea moto.
Amefurahi. Unaona? Yeye anaona moto tu hapo. Haina shida, mchukulie kama alivyo. Huyu dogo hutomuona, nitakutumia kipindi.
Huwa anakuja anajifariji, tunampima akili kama iko sawa, lakini naona bado haiko sawa sawa saikolojia.
Ndaro, unawaambia nini wale watu ambao wanakuangalia ambao ni makomedian na wenyewe wanajiita wanachekesha, wachekeshaji? Unawaambia nini kwenye tasnia yao?
Mjibu, mjibu, mjibu. Mjibu vyovyote.
Yaani wewe unajua kwanza kitu nilichokiobserve hadi sasa hivi, sawa? Yaani hamna kitu mnakifanya.
Ah, wewe chagua, kwani kati ya mimi na huyu nani mjinga?
Sikia, ngoja. Hamna kitu mnakifanya hapa. Mmekuja kunipotezea muda. Hata nikiwaambia makomedian hivyo vitu, afu ikaonekana chanzo cha mimi kuambia makomedian ni nyie, watanidharau mimi. Mimi natoa au basi hii interview viacheni tu.
Tuache.
Mwacheni tu.
Tatizo ni huyu. Huyu haina shida, yani wewe waambie makomedian unataka nini? Ameshakasirika hapo.
Yaani niwaambia makomedian, yaani chanzo, yaani shida ni nini? Shida sio kuambia.
Mfurahishe.
Shida sio kuambia makomedian. Shida ni kwamba waliosema niwaambie makomedian, yaani chanzo cha kuambia makomedian ni nani?
Nataka wewe.
Nyie.
Ah, interview ishaharibika udogo mimi.
Nyie.
Udogo sio aliajiriwaje. Oa, mzee. Kuna mission nilikuwa nafukuzia hapa. Naweza kukamalizia. Ba, iko sawa. Malizieni.
Mimi na wewe tunaendana akili. Achana na huyo. Ehe, wewe umezaliwa wapi? Yaani mkoa wako umetokea wapi?
Musoma.
Yesu la Musoma wewe mwana.
Shabadi, sijaangusha nauli hapa.
Nikaishi Kigoma.
Nyanyua mguu kidogo. Nyanyua, sama.
Hivi nyie mna nini?
Huyo matatizo ya akili.
Kumbe mmeniita ili mnidhihaki.
Ah, naweza nikawa nimeangusha nauli.
Mmeniita ili mnidhihaki, si ndio?
Ah, naweza nikawa nimeangusha nauli. Ngoja.
Alafu unajua mimi naweza kavivuruga vitu vyenu humu ndani.
Ah, ngoja, ngoja kwanza.
Acha tu basi.
Na sasa. Endelea naye. Na ndisahau.
Umeona mzee msala mwenyewe. Basi bana imeisha samani. Imeisha hiyo zamani. Kamtoe bwana studio, mtoe. Kamtoe bwana.
Blaza, kasema toka.
Eh?
Kasema utoke.
Hivi nyie mna tatizo gani hawa?
Toka.
Oh, bro, mbona nichukulia poa?
Ah, toka.
Nini?
Sikuchukulii poa, toka tu. Sasa hapa studio unang'ang'ania ndugu yangu, tunataka tufunge.
Azimeni kamera inaweza kapigwa mtu. Oh, nani?
Toka.
Funga kamera. Oh.
Toka eh.
Kwa hiyo mmeniita ili mnidhihaki, si ndio?
Toka. Toka basi tumalizie kipindi, muda wa kufuturu kaka. Toka, hebu toka basi. Toka.
Sasa lazima wanangu, mimi natoka mwenyewe, usinishinikize.
Eh.
Natoka mimi kwa matakwa yangu.
Ah, toka.
Usinisimamie sasa, toka na mimi nitoke kivyangu.
Ah, toka.
Yaani mimi sitaki kuonekana nimetoka kwa sababu yako.
Nataka nimalize kipindi.
Toka na mimi nitoke. Alafu nyinyi nikiwachekia mtanipanda kichwani nyinyi.
Ya, hii ndo ndivyo ilivyo leo tumepata mgeni, lakini mgeni kama mgeni kweli. Tukutane kipindi kijacho. Toka. Ah, kipindi cha leo hiki. Haki ya nani? Kitaruka kweli?